Na yeye anaongoza vuguvugu la Waislamu Kenya nzima ambalo liko ndani ya KUSO, Kenya University Student Union. Kwa hivyo mimi natumia ile iko, utapata corona.
Vijana power! Vijana ria! Vijana ra! Vijana zaga zaga! Abuju buju! Happy birthday dear Baba. Happy birthday dear Baba. I'm actually speechless today because standing in front of an enigma like Baba, you become weak, si ndio? Lakini leo nataka nihakikishie Baba, vijana wote wa hii nchi, vijana wote wa Kiislamu, wanawake wote wa Kiislamu, tuko ndani ya Azimio la Umoja. Baba, unatambua kabisa wakati tulianza Youth for BBI tulikuwa mbele, na saa hii si wakati wa kurudi nyuma, si ndio? Hii safari ya Baba ya kwenda State House tuko ndani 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 kabisa.
Asante sana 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 Malikia kutoka huko mbali. Nafasi hii nataka niichukue kwa heshima kubwa sana nimwalike kijana rafiki yangu ambaye tulikuwa wanafunzi na yeye viongozi, anaitwa Alex Matere from Trans Nzoia. Thank you very much. Sasa tukitoka huko. No, ndugu, baba amesema
Vijana power! Vijana ria! Tanga tanga tear gas! Yangu yatakuwa machache. First, allow me to take this auspicious opportunity. The last time I was here is when we were chasing and obliterating on the face of the earth something called an invention of the 16th century. Leo tuko hapa kusherekea birthday ya Enigma, the North Pole of Kenyan politics, a maverick and a Pan-Africanist. To the fifth, vijana, to the fifth, to the fifth, to the fifth. Na baba, tukiwa hapa juzi tulikuwa na wewe kule Bukhungu. And as we celebrate your birthday, I've gotten reports back from Western that Musalia Mudavadi and our friend Moses Wetangula wametembea na baba mwingine wanamuintroduce. Na vijana wa Western wanaangalia yule baba ako na kichwa kidogo, yule baba ako na masikio kubwa, yule baba anaongea na makasiriko na kuharibia, yule baba anasukuma wheelbarrow. Na vijana wa Western wamesema ya kwamba hawawezi kubali baba mwingine, wanajua baba ni Raila Amolo Odinga. Na message kutoka the Mulembe Nation na vijana wote wa Kenya, we know that the future of this country can be trusted in the hands of Raila Amolo Odinga. The youth of this country know that our future and our destiny is safe under the safe pair of hands of Raila Amolo Odinga. And we are going to work with him, we are going to run with him, we are going to fly with him to ensure that by August he is declared the president of the Republic of Kenya. Thank you very much. Vijana power! Vijana power! Tanga tanga tear gas!
Asante sana. Thank you very much. Ndugu yangu, kabla Getora akuje, chairman of ODM Youth League. Mnakumbuka 2003 wakati serikali ya baba ilitengenezwa, kuna mzee ambaye alikuwa rafiki yake sana, alikuwa Minister of Labor. Kama sikosei alikuwa Minister of Labor, baba sijui Khalif, Ahmed Khalif, kijana yake ambaye ndiyo sani yake ako hapa. Naomba asimame afanye hivi tu bila kuongea. Baba kanini kega hapo tige. Kanini kega tafadhali hapo tige. Baba, this man is the son of Ahmed Khalif, the former minister for Labor who perished in a crash, na ameleta support ya familia na support ya walioitanishwa na yule mzee na support ile yote, na wewe ndio ulitengeneza hiyo serikali 2003. Kwa hivyo kijana, you have been appreciated. Unaweza hivyo watu ama unataka kusema one word? Kuja, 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 kuja. Baba akisema mimi ni nani?
Habari wa Kenya wenzangu. Habari wa Kenya wenzangu. Habari wana Azimio la Umoja.
Kwa wale ambaye wananijua wananijua, kwa wale ambaye hawanijui ningependa kujieleza. Mimi naitwa Mheshimiwa Mohamed Ahmed Khalif kutoka Wajir, haswa kutoka Wajir West. Nadhani mnakumbuka ya kwamba 2003 kuna ndugu yetu ambaye alikuwa baba yangu aliaga wakati huo. Alikuwa MP ya Wajir West then, alikuwa minister ya Labor. Nadhani mna historia hiyo, na baada ya kifo yake, Mungu amrehemu popote alipo, nadhani mnakumbuka aliyechukua usukani ilikuwa ni mimi. Kwa hayo, kwa wale ambao wanijui, mimi ni Mheshimiwa Khalif.